Gouverneur atatusalimia, na hii wakati ninamwalika anaweza kutusalimia. Karibu baba, na tupokee salamu pia kutoka kwako. Asante sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha sana.
Amen.
Kwani leo hii kuona tunaishi ni juu Yesu alitukufia kwa msalabani.
Amen.
Tunashukuru Mungu. Mimi hapa ninasimama mbele zenu kuona niko hapa, kuona na kazi yenye ninafanya haiko nguvu zangu wala haiko nguvu za viongozi wangu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu ndio mwenye anatuwezesha kufanya kazi yenye tunafanya. Lakini niko na kesio ya kupoze wa Kristo hapa. Kesio yenye ninataka wapoze. Yesu alikufaka, akakufa kwa msalaba. Saa Yesu alikufaka, alikufia kabila gani? Kwa kabila yenye Yesu alikufiaka, sisi wote siritu nchi yetu tunapashwa yua kama Yesu hakukufia kabila fulani, alikufia watu yote duniani. Na tukependana sisi wote tutakuwa tumeheshimisha damu ya Yesu yenye ilimwangikaka. Lakini kama watu hawapendane, unaona mtu muukabila, unaona mtu anapita unamuona muukabila, wala kama taa haiko ukabila. Sawa ginsi pastor hapa alifundisha mzuri sana. Jalousie nayo ni kitu kibaya. Unaona mwenzako aliuza voiture, unasikia jalousie. Uliye useme Mungu ushukuriwe juu uliinua mwenzangu, juu kesho nikikutana naye na niko nanyeshewa atanipatia ripoti. Vile vyote kama watu wako na vifanya, wanakuwa wako natumikia shetani. Wanakuwa wako natumikia shetani, hawakuwake banaonore damu ya Yesu yenye ilimwangikaka. Tunaweza omba watu yote, tunaweza omba Wakristo wote ba nchi yetu, tupendane, tuache ubaguzi wa ukabila. Hapa kuko ba mama, hakuna mtu mwenye alizaliwaka aiwe kama tazaliwa mkabila fulani. Kama tulizaliwaka ni Mungu ndiye alivifanyaka. Lakini kama uko napiganisha mtu juu ya kabila yake, unawazaka uko na nguvu za mingi, uko namupiganisha, lakini unakuwa uko napigana na Mungu. Wewe sasa uko na jigamba, kabila fulani nimeipiga, nimefanya nini, unakuwa uko na pigana na Mungu, kwani Mungu ndio mwenye aliachaka ule mtu anaishi. Ninawashukuru wa Kristo, ninawashukuru sana, ninawaomba kupendana. Makanisa zote zikifundisha, nilifurahia sana mwenye alifundisha leo, alifundisha kupendana. Na alisema vitu ya ukabila, vitu ya ukabila hawezi tufikisha fasi. Tupendane, tujenge nchi yetu. Tupendane, mwenye iko na nguvu kidogo tumsaidie aende mbele. Tupendane, sio wote tutie nguvu pamoja, tujenge mabarabara za kwetu, tujenge masomo za kwetu. Njo mapenzi yenye na Mungu ataona kama tunapenda nchi zetu. Niliona hapa kuko majengo, kuko vitu mbalimbali, nitauliza pasteri wako najenga wapi, nione kama na mimi ninaweza pana msaada yangu. Takuuliza pasteri uniambie ni manjanja, ni sima, ni nini juu na mimi nitie contribution yangu.
Tuko mu operation hizi siku ya kununua viti, na ile njo programme tuko ndani na kufanya matravaux ya finissage, ile njo tuko ndani. Asante.
Asante, tunashukuru. Nitauzia biti 200 desa.
Asante sana.
Asante sana.
Asanti, ninashukuru kuoni leo nilikusanyika na nyinyi. Haiko mara kwanza na haiko mara mwisho, tutaendeleaka. Tunasema asanti, mubarikiwe.
Asante sana. Yesu, huyu Yesu rafiki
Rafiki mwema.
Yesu.